Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kunifuatilia katika YouTube yangu au katika chaneli yangu hii, unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hii inapatikana WhatsApp na pia inapatikana kwa Imo. Unaandika alama ya kujumlisha ambayo ni plus 255745382890. Unaweza ukanipata kwa WhatsApp, unaweza ukanipata kwa Imo. Na pia kama unapenda kunifuatilia, naomba ulike hapo. Naomba ulike kweli kweli. Like ili watu mzidi kupata vitu vizuri. Like ili uzidi kuwafikia wengine. Pia share ili zidi kupata watu wengi. Share katika grupu lolote, share katika sehemu yoyote unaojua wewe, share kwa ajili ya faida ya wewe na ndugu zako na jamaa zako na marafiki zako na nani na nani. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja sitakuwa mwingi wa maneno, lakini nitakuwa mwingi wa vitendo. Dawa niko nazo nyingi. Usiniulize kuhusiana na dawa. Wewe una tatizo lolote, piga simu. Una shida yoyote, piga simu. Una swala lolote, piga simu. Unataka kujua jambo fulani, piga simu. Niulize 1 2 3. Najua mambo mengi ambayo yanaweza akakusaidia katika manufaa mengi inshallah. Basi moja kwa moja sitakuwa wa kuongea mambo mengi. Leo nataka nikupe faida kupitia mchele. Mchele una faida nyingi sana, lakini mimi nataka nikufundishe mchele huu unaweza ukautumia kurekebisha masuala yako. Kama kweli una mikosi ambao sio ya kifungo, sio ya kulogwa, mikosi tu ya kawaida, fanya hivi. Chukua mchele wako, unaweza ukaponda au usiponde, au kama uko hivyo hivyo, chukua tia katika maji, uache nusu saa, oga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Pindi hicho unaoga, unaweza ukamix hata marashi yoyote, hautaona mambo yatakwenda namna gani. Jambo la pili, tafuta coin. Coin namaanisha ni shilingi kama hizi. Ziwe ngapi? Ziwe 7. Fanya hivi, utachukua moja utadumbukiza ndani, ukishamaliza utaweka mchele wako, utaweka manuizi. Utasema mimi naitwa fulani, nataka pesa zije katika maisha yangu, nataka pesa zianze kuingia katika masuala yangu. Yoyote kazi unayofanya, unaanza kunuia, unaweka ya pili, unaweka ya pili, kuhakikisha zimekuwa 7. Shika katika mikono ya kulia, weka humu ndani wewe. Alafu ukimaliza tafuta engo. Engo ni kona kama ile unaweka, engo ni kona kama ile unaweka, sawa sawa. Ukishamaliza kufanya mfumo huu, utaweza ukaweka zote katika chumba chako, chumba chochote utakachokipenda. Utaanza kuona mipango inaenda namna gani. Hilo ni swala la kwanza, kutumia mchele katika faida. Na hiyo nimekudondoshea tu, lakini ukinifuatilia zaidi utajua mengi. Na pia ukitaka usitumie pesa zako ovyo ovyo, chukua mbegu hizi. Mbegu hizi, hii ndio mbegu hapa. Weka 21, funga katika nylon. Nylon unaweza ukachukua karatasi kama haka, ukafunga ukaweka katika wallet yako au katika mfuko wako. Tia kwenye wallet, tia kwenye pochi, tia katika kitu chochote. Hiyo ni faida ninayokupatia mimi. Huu pia takuja nikufundishe talasimu ya kuita kiumbe kwa kutumia mchele huu huu. Wewe nifuatilie uweze kupata faida nzuri, ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, gonga kengele hapo. Basi tazidi kukuleteni masomo na vipindi vingi vya ajili vyepesi kwa mtu ambaye yuko mbali, unaweza ukafanya kwa ajili ya manufaa. Lakini pia ninazo dawa katika mtu ambaye ana kifungo. Ninazo dawa za kutoa vitu ukaviona kwa macho. Dawa hiyo unaoga mwenyewe, unatia katika chungu chako kama hichi, unafunika, basi unajioga mikono kichwani, huogi kichwani, unaoga usoni mara 4, kama ni mwanamke, mwanaume mara 5, miguuni, kila kitu. Ukimaliza tia katika chungu chako, funika, utaona vitu vya ajabu. Alafu ukishachemka toa, anza kuangalia uchawi unaofanywa, uchawi wowote. Kama umefanywa uchawi utaona vitu vya ajabu, na kama hujafanywa uchawi huwezi kuona chochote. Lakini kama kuna uchawi umefungwa nini, kuna kitu gani, iwe ni mnyama, iwe ni kitu gani wametumia kukitengeneza, wabilai watalai, lazima utaona uchawi live. Hiyo ni ya kwanza kupitia chungu. Ipo ya pili kupitia sukari.
Tunachanganya na dawa na mafuta ya nazi, unampaka mtoto au mtu mwenye umri amekuwa anachezewa kichawi kichawi, kutoa vile vitu au vini macho au vile walivyorushiwa, unavitoa mwenyewe na unaona kwa macho yako mwenyewe. Hiyo ni kitu namba 2 niko nacho pia. Nina vitu vingi vingi vingi, nifuatilie, utakuja upate faida zaidi. Basi like, endelea kushare katika magrupu mengine, tuzidi kuendelea kupata faida inshallah. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Ni king wa medicine, sio mchezo, sio king wa maneno. Leta kazi ni kuonyeshe kazi. Una swala lolote nitafute, tuone mambo yanakwenda vipi. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, fanya kazi vizuri. Sitaki kukupa maneno, nataka ulete kazi tufanye kwa vitendo. Uko popote njoo, uko sehemu mbali wasiliana na mimi, natuma sehemu yote medicine, basi tunaweza tukaonana tukafanya kazi vizuri, tukawasiliana na mambo yakaenda vizuri kwa uwezo wa Allah, tukafanya kazi vizuri. Endelea kunifuatilia katika masuala ya tiba asili Tanzania.